Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Kama ndio unafungua TV yako kwa muda huu, kipindi hewani ni Tarbia na mada ni ustaarabu katika jamii. Tunaye Sheikh Shaweji Ahmadi Junja. Sheikh Shaweji Ahmadi Junja, kabla ya kuingia moja kwa moja kwenye aina kulingana na ikhtilafu za wanazuoni, lakini tuna kadhiati nyingi. Umetaja mwanazuoni mkubwa ambaye amegusa jambo fulani muhimu sana ambalo umeelezea hapo. Kuna kadhia katika mifumo ya mitandao ya kuzungumziana kwa namna ya ubaya baada ya mtu kufanya jambo fulani katika labda hutuba na kadhalika. Hii tunaita rad kwa lugha ya Kiarabu. Kuna uhalali gani wanawazuoni kufanya rad hasa katika kipindi chetu hichi katika platform?
Uhalali upo kama zitatumika njia za kisheria, lakini kama zitatumika njia ambazo si za kisheria.
Ndio. Kumradhi, ninachosema namaanisha midahalo. Hii midahalo ya kiilmu wanaoifanya mashehe wetu wa sasa, hii ukihusisha na tarbia ikoje?
Nimesema kwamba ikifanywa midahalo ambayo inachunga na inafuata mtiririko wa sheria itakuwa haina shida, lakini tukiangalia njia ambazo zinatumika katika rudud ambazo zinafanyika kwa wanachuoni wetu hawa, kuna baadhi yake zinaingia makosa, kwa sababu unaweza ukajiuliza lengo ni nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lengo la shekhe kama kumweka sawa shekhe mwenzake pale alipogundua kosa, basi itumike uslubu ambayo ni sahihi, lakini utakuta kuna khalal, kuna ubaya, kuna takhasum, kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kuzalisha ubaya na chuki kwa watu.
Uslub. Chuki.
Sasa ukiambatanisha na mada yetu ustaarabu katika jamii, unakuta katika rududi zetu hakuna ustaarabu. Hiyo imepelekea mpaka Muislamu na Muislamu kuwa hawaelewani, Muislamu na Muislamu kuitana makafiri. Ni kitu ambacho unakuta kimetoka katika mfumo kabisa wa dini yetu ya Uislamu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna na jinsi ya kuishi, shekhe na shekhe waishi vipi, shekhe na jamii yake aishi nayo vipi katika ustaarabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio pale tukavikuta vitu vingapi? Vitu vitatu: hayatun ilmiya, hayatun khulqiya, hayatun ijtimaiya. Unakuta mfumo mzima wa hivi vitu vitatu kwa shekhe hakuna. Hivi anawezekana, anaweza kweli huyu shekhe akaielimisha jamii ikaelewa ni nini ustaarabu?
Haiwezekani.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ustaarabu wake, ilifika hatua mpaka watu ambao wapo dini tofauti na yeye wanakwenda kwa Mtume kuweka amana, na zile amana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazihifadhi, anazilinda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuchukue mfano kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa mfano, Mtume ulikuwa ukimkabidhi pesa yenye thamani labda shilingi 1000
Ndio. Kipindi hicho anatumia dinar na dirham.
ambayo ile shilingi 1000 ipo mzima, yani tuko pamoja.
Ndio.
Baadaye ukataka, baada ya miezi miwili ukaenda kuchukua ile shilingi 1000 yako, itarudi vile vile. Tofauti na sisi leo, mtu ukimkabidhi shilingi 1000 ambayo ni mzima, akikurudishia atakurudishia 500 500 mbili au pesa za chenji chenji. Ina maana kwamba alishaitumia ima kwa kukopa au kwa matumizi yake.
Baadaye anarudisha tena, anarudishia pale baada ya kumkumbusha.
Amana. Ndio.
Hii inaonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga sana kitu kinachoitwa nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Amana.
Uaminifu. Ndio.
Kwa hiyo hii ni ustaarabu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Unakuta kuna funzo kubwa sana katika hilo.
Ndio.
Sasa sisi maisha yetu tukizungumzia mashehe kwanza, kwa sababu mashehe ndio kioo cha jamii, vioo vya jamii. Wamekosa kitu kumkopi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Na hapo tena katika ile hayatun khuluqia kuna kitu unakipata. Ujue maisha yoyote ya khuluqia, ya kitabia, yani tabia njema, lazima mtu apate vitu hivyo vitatu.
Vitatu.
Kuna kitu kinaitwa khuluqun, tabia yenyewe njema, kinaitwa at-tabia, ni ile tabia ya kimaumbile.
Ndio.
Lakini kuna kitu kinaitwa as-suluk.
As-suluk.
As-suluk kwa maana ni yale mapeleko ya moyo baada ya kupokea vitu. Sasa kile kinachotoka katika moyo mwili ukafanya, hii ndio inaitwa nini? As-suluk.
As-suluk.
Tukianza na khuluqun. Khuluqun ni tabia ambayo inatakiwa mtu akopi katika jamii ya nje, yaani si tabia zake zile za asili.
Jamii ya nje.
Unakopi nje alafu wewe zile unazifanya. Hii ndio inaitwa khuluqun. Kwa mfano labda tuchukue mtu alikuwa sio mtu wa kuswali swali,
Ndio.
lakini kutokana na mazingira anayokaa na mazingira ya jamii ambayo amechanganyika nayo, watu ambao wanapenda sana swala swala hivi na hivi, utakuta naye anaingia katika mfumo wa nini, wa swala swala, mpaka naye anakuwa ni mtu ambaye anapenda sana nini, kuswali. Kwa sababu nilikutajia Sheikh Hussein Hilali, kuna msemo wake anasema, innal akhlaqa ta'ti biqadri mukhalatati nafsi lilbi'at, hakika ya tabia zinapatikana kwa mujibu na jamii au na mazingira ya jamii mbalimbali tofauti tofauti.
Sheikh Hussein bin Hilal.
Kwa hiyo ukichanganyika na jamii tofauti tofauti, basi unaiga ule ustaarabu wao. Kwa hiyo khuluqun, kwa maana ya tabia, neno khuluqun hii ni tabia ambazo ni kopi, na utakuta hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakopi tabia.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.